Hello, welcome to SemaNaPhanice. Leo niko eneo la Cheptais, Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma na nimemtembelea msichana mrembo hapa anaitwa Harriet Ang'are. Anajihusisha na ushonaji wa bidhaa skirts, poncho, bidhaa tofauti kutumia uzi. Labda tu atueleze Harriet ni nani?
Okay, mimi naitwa Harriet Ang'are kutoka Mt.Elgon, Cheptais Sub-County. Mi ni hustler kama hustler mwingine tu yule. Nashukuru Mungu kwa hii talanta.
Gari simame kwanza, nilikuwa nakuja.
Nashona vitu mingi, nashona poncho, nashona skirt, nashona bra, naweza shona hadi mat.
Simama hapo.
Pia kusuka najaribu, si kujaribu lakini naweza.
Toka.
Nashukuru Mungu, hii talanta nimeanza nikiwa class 3. Mamangu alinifunza kushona vitambaa. Pale kwa sababu ya tamaa yangu ya kujua kushona vitu mingi, nikawa mwepesi, nikajua kushona vizuri. Nikashona mingi, kuna zingine tunauza, kuna zingine tukadonate kanisani.
Nakuja mamangu.
Naweza sema penye nimefika ni uwezo wa Mungu ameniwezesha.
Twende.
Hii kazi ndio inanilisha, kazi ndio inanivisha, inanilipia school fees, inalipa rent, hadi hapo siwezi complain.
Na nikuenda mbio hakuna polepole.
Kushona kama hii poncho inachukua muda gani ili uweze kumaliza?
Hii ya mtoto itanitake like 3 hours peke yake, nitakuwa nimemaliza.
Twende dada. Wewe tunaenda msituni.
Lakini ya mtu mzima inanitake kama 8 hours bila kusumbuliwa. Nimekaa tu chini, hakuna kusumbuliwa, hakuna kazi ingine nafanya. Ya mtu mkubwa ni 8 hours, ya mtoto ni 3 hours.
Na inachukua uzi ngapi?
Hii ya mtoto natumia uzi kubwa kwa sababu ile ndogo inatake a lot of time. Hii inachukua uzi 3 ya mtoto. Ya mtu mzima itatake uzi 6.
Na naona pia hapa umeshona skirts na skirt hapa na kuna bra. So mtu akikupa order ya kitu chochote ndio unamshonea ama unashona kulingana na nini?
Hii kazi iko na challenge kidogo. Unaweza shona mingi na ukose kuuza. Sasa huwa naafadhalisha mtu anipatie order na kala ya uzi yenye anataka, alafu akisha make hiyo order ndio nimshone nimpatie.
Blankets pia ya watoto unaweza shona?
Blanket nashona vizuri sana.
Kila kitu ya uzi unashona?
Kila kitu ya uzi nashona.
Okay. Haya, ungependa kuhimiza nini wasichana wengine ambao wako huko nje wanalia hakuna kazi nini, ungewahimiza nini?
Kama uko na talanta, itumie vizuri. Hii talanta ni mzuri, inakulisha, itakuvisha. Hata kama umekosa chakula, hutalala njaa. Mtu atakuja ama akwambie nishonee maybe bra ama nishonee poncho. Bra moja inatoka na 250. So unaona ukishona hii na 250 na ina take like 1 hour peke yake. So unaona ukichukua like 8 hours na umeshona hiyo poncho kama ngapi? Umeshona kama 5 kwa siku. Unaona utakuwa umeunda tu pesa mzuri. Haya, skirt. Skirt inategemea na sizes. Kama hii ndogo inatoka na 500, but ile mrefu kidogo, mrefu kabisa ukitaka ile inafika kwa magoti inaweza toka na 1200, ile fupi kidogo inatoka na 800. Hivyo ndio naweza sema.